Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mbunge wa Mbeya mjini. Nichukue fursa hii kuwahamasisha Watanzania wote kuenda kutembelea vivutio vyetu vilivyoko maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Vivutio viko vingi na ni muhimu tukavifahamu sisi badala ya kusubiri watu wengine watoke nje ndio tuwaone labda kwenye taarifa habari, amepita hapa, amepita hapa. Mimi binafsi najitahidi, sijavifikia vyote lakini najitahidi. Nimeshapanda mlima Kilimanjaro, Mtanzania mwenzangu, mlima mrefu kabisa duniani ambao umesimama peke yake huko nchini Tanzania. Ni muhimu watu tukavithamini vitu vyetu. Sasa kama mimi na uzee huu jamani, mimi na miaka 44 na nimepanda mlima. Wewe ambaye ni kijana zaidi au hata ambaye umenitangulia zaidi, TANAPA wana utaratibu mzuri kabisa wa kumsaidia mtu, wanaenda na wewe taratibu kabisa kwa siku ambazo wewe utaweza. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Lakini pia viko vivutio vingi ambao tuko Dodoma sasa hivi kipindi cha bunge, kuna Tarangire karibu kabisa hapo. Kwa hiyo tujitahidi kwa vile vivutio ambavyo viko karibu na maeneo yetu, basi tukavitembelee. Lakini kwa ujumla wake niwahamasishe waheshimiwa wabunge pia kwenda kutembelea vivutio hasa vilivyoko kwenye maeneo yao, kwa sababu unaweza kuwa mbunge wa jimbo fulani lakini vivutio vya utalii hata vilivyoko jimboni kwako huvifahamu. Kwa namna hiyo hiyo viongozi pia mbalimbali hata ngazi ya serikali, mwenyekiti wa kijiji afahamu vilivyoko kijijini kwake, yule ambaye ni wa kata, mheshimiwa diwani afahamu vilivyoko kwenye kata yake, mkuu wa wilaya vivyo hivyo, mkuu wa mkoa naye vivyo hivyo. Na mimi nataka kuamini kama sisi wote tukichukua nafasi zetu tunaweza kuwahamasisha Watanzania zaidi kushiriki katika hili zoezi la kwenda kutembelea vivutio vyetu, na hivyo utalii wetu wa ndani utakuwa zaidi kuliko kufikiri mtalii ni mpaka atoke nje ya nchi ama atoke nchi fulani au awe nafanana namna hii. Sisi wenyewe tunaweza kuwa watalii kwa kutembelea vile vivutio tulivyo navyo ambavyo Mungu ametubariki kwavyo. Kwa hiyo mimi ni waombe Watanzania wote tushiriki kwenye zoezi la kutembelea vivutio vyetu, na hasa viongozi tujitahidi kwenda kwenye hayo maeneo. Ukimwona mkuu wa mkoa kwenye mkoa wake anavifahamu vivutio, basi ufahamu kila mgeni atakayeenda hapo ataambiwa kuhusu hivyo vivutio. Mkuu wa wilaya anayevifahamu vivutio vilivyoko kwenye wilaya yake, basi ataweza kuvisemea vizuri. Kwa hiyo kila mmoja achukue nafasi yake, na si tu kuvisemea, kwenda kuvitembelea.